Karibu katika sehemu ya kwanza ya simulizi ya kweli ya maisha ya Yona Fundi inayoitwa Barua Iliyowahi Kuniumiza. Simulizi hii imetiwa sauti nami Abra Tuesday. Unaweza kumpata Yona Fundi kwa nambari za simu 0675 27 87 59. Na hii ni sehemu ya kwanza. Sikiliza na kisha ujifunze. Simulizi hii inaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa mtaalamu wa tiba asili Dr. Ali kutoka Sumbawanga. Leo hii ana habari njema kwa wakazi wa Arusha, Mbeya, Dodoma, Singida, Zanzibar na kwa wale wote wenye matatizo na shida mbalimbali ndani na nje ya nchi. Anatibu magonjwa sugu yanayojulikana na yale ambayo yasiyojulikana kwa kutumia mitishamba. Je, unahitaji kuwa maarufu na kujulikana popote pale? Njoo ujipatie pete ya bahati na miujiza yenye uwezo wa kukuletea mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi tu. Pia wanazo dawa za kutatua matatizo mbalimbali kama vile kutoa mikosi, nuksi, kumaliza shida za chuma ulete, kusafisha nyota, kumrejesha aliyepotea, mapenzi, kumrudisha mpenzi, mme au mke, nguvu za kiume na kurudisha heshima ya ndoa, mvuto wa kimapenzi. Na kwa wanaotafuta mchumba, biashara, kuweka mvuto wa biashara na sehemu za kazi, kurudisha mali zilizopotea ama zilizoibiwa au zilizodhulumiwa, kutoa kinga ya mwili, nyumba, biashara, kufukuza majini wabaya, kushika wezi pamoja na wachawi, kuuza kwa haraka shamba, nyumba au gari. Karibuni nyote. Dr. Ali anapatikana kwa WhatsApp namba alama ya jumlisha 255788 33 98 46, au unaweza kumpigia simu kwa nambari zifuatazo: alama ya jumlisha 255745 79 26 82 au alama ya jumlisha 255 71 21 34 59 2. Karibuni nyote. Safari ya maisha ni safari ndefu sana ambayo imejawa mabonde pamoja na milima, huku ikiambatana na tambalale kwenye sehemu chache ya safari hiyo. Vivyo hivyo ndani ya mapenzi. Mapenzi ya ajabu sana. Unaweza ukaniuliza maswali mengi sana kuhusiana na mapenzi, lakini majibu ya maswali hayo yanaweza yakauridhisha moyo wako ama yasiuridhishe moyo wako. Kama ilivyo katika mapenzi, basi ni hivyo hivyo katika maisha yangu. Iliniwia ngumu sana kuamini hiki ninachokifanya. Si mimi tu kwa upande wangu, hata kwa wale watu wangu wa karibu hawakuwahi kuamini kama ningeweza kufanya jambo hili. Kiukweli, huko nyuma sikuwahi kuwaza kama na mimi nina kipaji cha kutunga jambo, lakini huwezi amini, kwa sasa ukiwaorodhesha waandishi wazuri katika dunia hii, bila shaka hautanisahau mimi. Kuna wakati niliwahi kujiuliza, hivi ni kipi hasa kilichofanya nikavumbua kipaji changu? Hapo ndipo fikra pevu ziliponikumbusha kuwa mapenzi ndiyo sababu ya kugundua karama hii. Wanasema shida huvumbua kipaji. Naam, mapenzi yamenifanya niwe mwandishi mzuri wa hadithi na hata filamu, na kwenda mbali zaidi hadi kunipatia umaarufu kutokana na kile kinachoitwa upangiliaji wa maneno na kucheza na lugha. Maandishi yangu yamejikuta yakiwa mkombozi wa msomaji ama msikilizaji. Yote ni sababu ya mapenzi. Zana ya mapenzi ni kubwa mno, huambatana na matukio mengi sana. Matukio hayo yanaweza kuwa yenye kuleta furaha ndani yake au kuleta huzuni ndani yake.
Matumizi ya barua za kimapenzi si swala geni masikioni mwako. Kuna nyakati barua hizo hutumika kama kumbukumbu ama kielelezo tosha cha mapenzi. Baadhi yake huleta furaha, huku nyingine zikibakiza huzuni ndani ya nyoyo zetu pale litokeapo jambo la huzuni ama la furaha ndani ya mahusiano. Binafsi nimewahi kutumiwa pamoja na kutuma barua nyingi sana tangu nilipojitoa sadaka ndani ya dimbwi la mapenzi ili kuridhisha matakwa ya moyo wangu. Nilifanya yote hayo ili kuhakikisha nazitendea haki hisia zangu kwa kufuata kilichokuwa kikinituma. Mpendwa msikilizaji, hapo kabla sikuwahi kuyatambua machungu ya mapenzi, na kwenye moyo wangu niliwahi kuapa kutoyaacha, lakini yaliyonikuta yalipelekea kwa hiari yangu nijiweke mbali na mapenzi. Ndani ya maisha yangu siwezi isahau barua iliyoandikwa na mkono wa Tina. Hakika ilikuwa ni zaidi ya barua. Tina ni msichana aliyebadili maisha yangu kwa namna ya aina yake. Nakumbuka kabla ya kuonana na Tina, niliwahi kuweka kiapo kwamba kamwe kamwe nisingewahi kujihusisha tena na mapenzi, kwa maana mapenzi yaliwahi nifanya niione dunia ni chungu. Usaliti, visa, vituko, migogoro baina ya wale niliyowahi kuwa nao kabla mboni za macho yangu hazijamuona Tina. Tina ilikuwa sababu kubwa haswa ya kujiweka mbali na mapenzi, huku nikiamini kuwa katika dunia mimi Emanueli Shirima sikuumbwa wala kupewa upendeleo wa kuwa na wapenzi wazuri kama baadhi ya watu wengine wenye furaha katika mapenzi. Kuna wakati nilijikuta nikiamini mapenzi ni pesa. Nilitamani sana kuwa na wapenzi wakati huo, lakini sikuwa na pesa. Jambo hilo kiukweli lilinipatia wakati mgumu sana. Nikajikuta nawekwa mbali kabisa na zana ya mapenzi. Kuna wakati nilikuwa nikihakikishiwa kuwa mimi sina mvuto. Kitendo kilichonifanya nijione sina thamani ilikuwa tofauti sana pindi nilipofahamiana na Tina, msichana ambaye nakiri kuwa mboni za macho yangu hazikuwahi kutazama msichana mwenye mvuto wa namna ile. Umbo lake lenye kuuficha unene kwa mbali na kuuonesha kwa ukaribu, huku Mungu akilipendelea urefu wa wastani. Kuachilia mbali ngozi yake ya maji ya kunde, vilevile alikuwa na vishimo viwili kwenye mashavu yake. Sauti nyororo ambayo kamwe isingelichosha sikio la yeyote, ndivyo vigezo vilivyoongeza alama kwenye ubongo wangu na kunifanya nimuone wa tofauti na wanawake wote waliowahi kunipiga teke kutokana na ukabwela ulionizonga. Ingawa ninajiamini katika swala la maamuzi, lakini haikuwa kazi rahisi sana kama unavyofikiria kuyaachilia yale maamuzi yangu. Unaweza usiniamini, lakini kama nikikupa nafasi uulize kwa watu wanaomfahamu Emanueli Shirima kindakindaki, hakuna hata mmoja ambaye atakupa jibu rahisi pale unapotokea kuuliza swali linalohusu kufanya maamuzi magumu. Nimewahi kubatizwa majina mengi yenye kuuzi na yale yenye kufurahisha, huku wengine wakienda mbali na kuniita msimamo mkali. Nilikuwa nikiamua jambo huwa ni ngumu sana kulitengua. Nimewahi kusababisha migomo mingi sana kwenye maeneo tofauti tofauti ya kazi. Nimeishi kwa kuamini kile ninachokiamini, na hiyo ndiyo siri yangu kubwa. Ama kwa hakika Waswahili hawakukosea pindi waliposema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kweli Tina aliyalainisha maamuzi yangu kama masihara. Ningekuwa na pesa, huenda ningeamini labda Tina alivutika na pesa zangu, lakini cha kustaajabisha mfumo wa akili yangu ni kwamba bado nilikuwa ndani ya ule ule ufukara wangu.
Bado nilikuwa katika hali ya uvuja jasho wa kufanya kazi kubwa yenye kipato kidogo, kipato nilichokitegemea kwa ajili ya kujikusanyia kodi ya pango katika chumba kimoja kisichofaa kukaliwa na watu ndani ya kitongoji cha Manzese Midizini. Harufu kali ya hewa chafu ilikuwa kama manukato kwangu kila siku nitokapo na niingiapo ndani ya chumba changu, chumba ambacho hakikuwa mbali sana na majalala bubu katika kitongoji chetu. Ni kweli jambo la uchafu halikuwa likinipatia tabu sana, kwani kila nilipokuwa nikitoka mihangaikoni, mwili mzima ulikuwa na uchovu, hivyo nilikuwa nikiulaza kwa ajili ya maandalizi ya siku mpya. Ingawa yote hayo Tina aliyatambua, lakini hakupata shaka. Taratibu tukaianza safari ya mapenzi. Alijua kunidekeza. Nilideka nitakavyo. Nilijiona mtu kati ya watu. Nani angeweza kuniletea dharau mimi? Mpenzi mzuri ilikuwa zaidi ya hitaji la pesa. Hata upande wa ufuaji alijua kuzifua nguo ngumu zilizoishinda mikono yangu. Kero ya kufanya usafi kwenye nyumba ya kupanga ikabaki hadithi kwangu. Chakula cha mama ntilie sikukikumbuka tena. Nani kama Emanueli Shirima? Jibu lilikuwa hakuna. Mtaa mzima walinijua kwa kummiliki Tina, mtoto wa mzee Kobero. Ukoo uliosifika kwa kutoa wanawake warembo pale mtaani, huku Tina akiwa mrembo zaidi kati ya watoto wanne wa mzee Kobero. Macho ya vijana wengi yalimwangalia yeye pekee, maana ndiyo ilikuwa karata ambayo haijatwaliwa na wanaume. Dada yake wa kwanza aliyeitwa Mariamu aliolewa na mfanyabiashara mmoja wa mafuta mkoani Mwanza. Nakumbuka ndoa yake ilifana kupita maelezo. Vivyo hivyo kwa dada yake wa pili kwa jina la Nusura. Yeye aliolewa miezi 6 nyuma kabla ya mimi kujuana na Tina. Na yeye aliolewa na mfanyabiashara mmoja kutoka huko Zanzibar. Mdogo wake Fauzia bado aliendelea kuitafuta elimu katika shule moja ya bweni nje kidogo na mkoa wa Dar es Salaam. Tina baada ya kumaliza kidato cha 4 hakufanikiwa kuendelea na kidato cha 5 kutokana na kutokidhi vigezo. Wazazi hawakuwa na uwezo wa kumwendeleza kielimu kwa njia nyingine. Ikabidi kazi yake kubwa iwe kumsaidia mama yake kazi kwenye mgahawa wao. Nilimpenda sana Tina. Tabasamu lake halikuwahi kutoka kwenye macho yangu. Sauti yake bembelezi ya kike ilibaki kwenye mvumo wa masikio yangu. Pale nitembeapo ni kama vile ilikuwa sauti ya mtangazaji wa redio mwenye kuongoza kipindi chenye kupendwa sana. Sauti ya Tina iliendelea kubaki nami na kuishi nami daima. Mikono yangu ilinitetemeka mara baada ya kumbukumbu ya Tina kunipitia, huku nikiwa natazamana na barua ile. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii iliyoandaliwa naye Yona Fundi. Unaweza kumpata Yona Fundi kwa nambari za simu zifuatazo: 0675 27 87 59 na kuwekwa sauti nami Abra Tuesday. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0679 40 40 24.